Hello guys, Football Fans Clan hapa, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Yes David, mambo vipi?
Poa. Mambo poa.
Sauti iko chini, sauti iko chini, lakini ni sawa tu. Arsenal inampiga Real Madrid 3-0. Bao clean, bao safi, bao zimeenda shule, bao hazina kesi. 3-0. Ulikuwa mtu wa Real Madrid, usiogope kuitetea.
Nilitarajia hii matokeo. Nilijua juu ukiangalia Arsenal wali group stage walimaliza namba mzuri. So nilijua mimi nilitarajia hii matokeo. But pia pande nyingine sikutaka washinde hata kama nilijua watashinda. Juu sijui kesho nitajificha wapi. Sikutaka Arsenal ishinde but nilijua watashinda juu ukiangalia Liverpool nini Real game yao imekuwa chini. Of late game yao imekuwa chini. Yenye wamejaribu mpaka pale. Ukiangalia game walicheza na Atletico last, kama si kubebwa at least wangetoka. Na mimi nilitaka Atletico ipenye ndio itoe Arsenal. Lakini Arsenal imequalify na pale mbele bado si kurahisi. Tuko na Bayern, Inter na Barcelona.
So you are convinced Arsenal already imetupa Real nje?
PSG. Real hiyo game mimi sioni haja kurudia. Real tu ende pale juu ni game ya Arsenal venye utawafunga sahi hakuna. Bao tatu. You expect ukuje na comeback ni shida. Arsenal wanakaa nyuma, ukiangalia game plan yao walikuwa nyuma wote, wakiattack wanaenda wote. Hiyo ndo game wamcheza game nzuri. Then ukiangalia Rice amefunga bao safi, hata kama sio propaganda. Tuangalie sasa mpira. Rice amefunga bao safi, Merino akafunga bao safi, yaani bao zote zimekuwa clean. Kufunga Real bao tatu kwa Champions League si rahisi. Juu kama ni knockout, Real inakuanga kitu ingine mbaya kwa hii kikombe. So Arsenal wamecheza poa, hongera kwao. Na nilikuwa Real na watu wa Man U. Hiyo ndo swara. Watu wa Man U ndio swara hapa. Mimi kila game tukisupport na Man U ati timu fulani ishinde, Mungu mmoja watu tunapigwa. Na nilijua tuko na Man U kwa hii safari, nikajua tunapigwa. So nilijua Arsenal itashinda. Naweza sema bado tu game ziko pale ni mingi sana. So Arsenal wasifikirie ni rahisi. But mimi kama Man City nilibeba Champions League, nilipitia hii mkono. Kwa hivyo kuna venye pia ukipiga Real Champions League unaweza kuna kismat mahali. Na nikiangalia timu zimebaki pale, Barcelona wameharibika. PSG ndio hao wameharibika. Inter Milan wameharibika. Sasa Arsenal sijui wataingiza kichwa wapi. But kwa kushinda leo wafurahie juu si rahisi. Real imekuwa chini na ndio sababu mimi nasema hakuna haja warudie game. Hii imeisha. Real ikishinda labda 1-0, haitashinda bao tatu za kutoa huu mzee hapo Champions League. Ni ngumu. Ligi imekuwa ngumu kwa Arsenal, watabeba. Kikombe wana focus nayo ni Champions League, though ni ngumu kubeba juu timu ziko ni mingi, lakini kwa sasa naweza sema wana focus nayo juu miamba wa hii kikombe ni Real na wameng'oa clean sheet 3-0, si rahisi. Hongera kwa Arsenal.
Thank you.